Najua kuchagua sana jomba.
Mjomba. Fanya kweli sasa.
Sijakuangusha hata kidogo mami.
Eh? Haina noma.
Sijafanyaje?
Mjomba.
Niko ndani kwanza jomba.
Haya.
Sasa nikufiche nini rafiki yangu? Ninavyokuambia ndiyo ukweli wenyewe. Mimi yule ni mdogo wangu, siwezi kuacha kujua kwamba Levo na Mariam wanapendana.
Kwa hiyo yote niliyoyasikia yote ni ya uongo?
Ndiyo, ni ya uongo. Mariam ni mdogo wangu, angekuwa ameshaniambia, lakini hajawahi kuniambia hata siku moja. Ngoja nifuatilie, nitaujua ukweli. Maana Mariam nikikaa naye vizuri hawezi akanificha, waga nifichi kitu yule.
Shoga yangu, mi naona amenishinda. Kama yote ninayoyasikia ni ya uongo, mi naondoka.
Haya, msalimia Ailini. Kuna watu najua kuunda maneno jamani, hata yasiyowahusu.
Wazazi wapo?
Hapana, wameenda shambani bado hawajarudi.
Sasa nilikuwa nimekuja kuchukua mrejesho wa maongezi yako na mjomba.
Mjomba, kiufupi tu hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Levo.
Kwani siku ile hamkuongea?
Hapana, yaani huwezi kuamini yale yote ulionieleza, hakuna chochote alichoniambia tofauti na mambo yake binafsi.
Mbona mimi ameniambia kila kitu kiko sawa, na ndio maana nikaja ili tufanye process.
Hapana, na sihitaji tena kuolewa na Levo. Bora tu mtafutie mtu mwingine.
Kwa nini unasema hivyo?
Hayo ndo maamuzi yangu.
Usifanye maamuzi ya haraka haraka. Ni vyema ungetulia kwanza, nikaongee na mjomba, huenda taongea.
Sawa, we nenda kaongee naye.
Sawa, kwa sababu nilitaka mrejesho tukujua ili tuanze process hizo, ila kama ndo umeamua kufanya hiyo, kusema hivyo, basi sawa, ngoja mimi nirudi.
Siku hizi umekuwa kaa kifaru, sio kwa ulimaji ule.
Ushafika hadi shambani kwangu? Hey, we hatari. Pale nilima mwenyewe kwa mikono yangu, wala hata sio pawatila.
Nilipita tu.
Ah, mjomba.
Mami,
Nakuona tabasamu zito. Eh?
Tunaona ile kazi kidogo kwa hango mchere mchere.
Sawa sawa.
Yes. Sasa tuko poa. Karibu tuko nyumbani. Kaa tu hapa hivi che.
Ah, mjomba.
Mjomba.
Katika siku zote leo umenifurahisha kweli kweli.
Kwa nini mjomba?
Kwa sababu sijasumbuka leo kusubiria. Eh?
Ah, nilikuwa hapa, nilikuwa nimekaa hapa, nilikuwa nasikiliza tu kama mchere mchere.
Haya sasa. Tizama hapo. Nimekuletea kifaa hiki.
Nimeshaona mjomba, nimeshaona.
Sijakosea pale pale. Kama vile vile sijakosea. Mle mle. Eh?
Nyeupe.
Eh.
Nyeupe.
Sasa usiniangushe.
Sijali, sikuangushi.
Au sio?
Sikuangushi mjomba.
Haya, haina shida. Jessica, kama tulivyoongea, mjomba wangu huyu. Sawa?
Sawa.
Nadhani hautoniangusha.
Sawa mjomba.
Haya. Mjomba, nipo hapo na Eh.
Mjomba, usijali mjomba. Jessica. Karibu tuko nyumbani.
Asante.
Sasa Jessica, nadhani kama mjomba kameshamaliza kila kitu.
Ndio.
Labda na mimi kidogo tu niongeze ongezee. Issue kubwa ni wewe umekuja hapa nyumbani, sawa? Mimi hapa sasa hivi katika kilimo changu kule nimeshaivisha. Matikiti yameshakuwa vizuri mno. Yani yameshakuwa. Kwa hiyo ujio wako nadhani kama mjomba kameshakwambia kabisa kwamba ni wakati wa mimi na yeye kesho tukavune.
Mariam. Hebu njoo hapa. Nimesikia unataka kuolewa. Unataka kuolewa na nani?
Kuolewa? Dada, nikipata mchumba mimi nitakwambia.
Nasikia unataka kuolewa na Levo. Na hata hapa kijijini hakuna asiyefahamu.
Dada, nimeshakwambia nikipata mchumba mimi nitakwambia.
Levo na masiala wewe.
Ukweli ndio huo.
Naambie sasa.
Yaani kiufupi ukweli mzima ndio huo.
Levo, niambie basi kilichosababisha nije.
Ukweli ndio huo, kule yameshakuwa makubwa. Sasa mwisho ataanza kuyaiba.
Jamani Levo, mjomba wako kaniambia nije hapa tuongee kuhusu ndoa.
Ndio hivyo. Lakini sasa nilikuwa nataka nikwambie hapo hapo sawa kitu kizuri. Unaona mimi hapa najivunia hapa kijijini hapa. Najivunia kwa sababu mimi mjomba wangu ananipenda na ananijali. Kingine ananipendezesha. Angalia simu kama hii nimeletewa mimi. Tara mtara mpya.
Sawa, sawa Levo. Haya, rudi kwenye point.
Pointi ndio hiyo, mimi ya kujivunia kuwa na mjomba mzuri anayening'arisha na kuwa na simu kubwa ntara nzuri, suruali na ng'aa. Sasa hivi unataka pointi nyingine?
Ujinga wako ndio kilichonileta hapa mimi.
Mayo kashanga bani kaba pamle nankhani keke.
Sikiliza we Taira. Wewe na mjomba wako msiojielewa wewe. Wewe
Enda vizuri.
Vizuri kabisa umemaliza.
Safi kabisa jomba.
Yote uliongea nilikuwa niko kule nachungulia, nimeyasikia na nilikuwa nawaona pia.
Nisikilize kwa umakini. Levo sio mwanaume, utaniaibisha. Na kama kweli unaongea ukweli, basi nenda kaendelee na kazi zako.
Sawa dada.
Utakuwa umesikia tu vibaya. Mjomba, mbona amekubali?
Amekubali vipi wewe? Amekubali si umepigwa? Si umepigwa wewe kofi? Mtu aliyekubali anakupigaje kofi?
Mjomba.
Alafu ulivyo mjinga unamwambia kwamba matikiti sijui ni hivyo si vya kwako, vina kazi gani hapa? Kama ulikuwa hujui kutongoza ungeniambia. Nikakupa hata maneno ya kumwambia basi. Mimi kule nishamwambia maneno mazuri mpaka kumfikisha hapa, nimeongea vizuri kabisa. Wewe unashindwaje kumwambia matikiti? Mara unaanza kunisifia mimi. Hizo sifa za kunisifia mimi ungejisifia wewe.
Utakuwa umesikia tu vibaya.
Yaani najuta kuwa na mjomba kama wewe.
Mjomba, umesikia vibaya tu wewe.
Wewe hauna lolote kwenda huko.
Mjomba.
Kimya. Unajua wewe unaendelea kunifedhesha hapa. Ukumbuke kule nimeitwa dishi kwa sababu yako na bado unaendelea kuongea ujinga vile vile. Usinifuate.
Jessica yule anakuja.
Na anavyokuja sasa atakuwa kavurugwa huyu.
Hamna bana, ndo kawaida yake.
Kawaida yake anakuja anaongea peke yake.
Ngoja tuone.
Sidhani.
Ah, ndugu.
Jessica, mbona unatupita kama vile utuoni?
Nyie acheni tu. Yalionikuta huko.
Mambo.
Poa.
Haya, kimekukuta nini?
Ndugu yangu, si mjomba wake nani huyu? Mjomba wake Levo. Kanikuta pale nyumbani asubuhi. Kaniambia, oh, binti yangu samahani na maongezi na wewe. Haya bana, si nikaitikia wito. Kaniambia kwamba oh, kijana wangu anatafuta mke wa kuoa. Halo.
Ikawaje?
Mbona vicheko?
Haku.
Haya bana. Haya, nimeenda mpaka kwao Levo nikamkuta. Kumkuta bwana yule, tumefika pale akanikaribisha vizuri. Tumekaa, akaanza kama masiara. Akaanza kuongea, oh, unajua Jessica ni binti mzuri, sijui anko wangu kakutoa wapi, sijui nini nini, maneno kibao. Nikamrudisha kwenye mada nikamwambiaje, jamani Levo acha mambo mengi, rudi kwenye maada. Anarudika sasa. Levo, rudi kwenye maada. Ananiambia, oh, ng'ombe zangu nimeenda leo nimelisha, majaribu yangu sijui nini nini nini, mambo kibao. Hata ambao hata simuelewi, unajua simuelewi.
Shoga yangu na wewe umezidi. Kutoka huko umevurugwa au ushadata?
Ngoja kwanza. Wewe ulipelekwa, huyu naye kapelekwa. Hapo vipi?
Bwana harusi wapi tena?
Hujui?
Na wewe ulipelekwa.
Ulikuwa hujui kumbe? Ushoga yako alafu hajakuelezea. Kwa nini mimi pona mdomo sijafatwa? Haya, mmefatwa nyinyi.
Yamekuwa hayo shoga yangu.
Hamjajiuliza? Mngejiuliza. Jitathmini kwanza, yani akili zenu nyinyi zinaendana na za yule kule.